Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bwana Sultani Miti Mingi Gogoli Jini Jini Bahari Bahari Ladhina, ni mtabibu wa dua na tiba asili. Ndugu zangu, leo nitaletea somo. Somo ni aina gani ya mafanikio, aina gani ya mafanikio, aina gani unaweza ukampiga adui au ukamdhalilisha au ukamfedhehesha pale anapokuletea shida, lakini usifanye kwa kumwonea mtu. Na pili ni aina gani ya tiba ambayo unaweza ukamiliki, yaani tunaweza tukasema ukamiliki, hasa wale wenye mapenzi kumiliki mtu. Lakini vizuri kabisa ndugu zangu, unaleta kwenye somo pili na ndoto. Ndoto ni kitu kizuri sana katika dunia. Ndoto kwa mwanadamu ni sehemu ya mahali pake, kwa sababu ndoto zimeongelewa hata kwenye vitabu vya dini. Kwa hiyo ndoto, msidharau ndoto. Ndoto unapoota kama hujui kuitafasiri wewe ndoto, basi tafuta mtu mtaalamu ambaye anaweza kutafasiri ndoto yako, unaweza kuja kujua itakuja kutokea nini mbele yako. Lakini ukipenda kuona dharau ndoto, basi ndugu yangu, ipo siku unaweza kukuta jambo na ukashindwa kuelewa, kumbe kitu ulishaoneshwa. Na ndoto ina siri kubwa sana, na ndoto inaweza ikafanya ukapata ufahamu wa jambo fulani kwamba kesho yangu itakuwaje. Hizo zote ni ndoto. Ndoto ni sehemu muhimu sana kwa binadamu. Lakini ndoto zinakujaje? Kuna ndoto za kawaida na kuna ndoto zenye maana. Basi ndugu zangu, mimi kama mtabibu Sultani Miti Mingi Gogoli Jini Jini Bahari Bahari Ladhina, ulipo nipo, usipokuwepo wewe mimi nipo. Leo nitakuletea somo la hapa unavyoona hapa kuna mtama. Huu ni mtama. Huu ni mtama. Unauona huu ni mtama kama unavyouona. Huu mtama unapotaka kufanya mambo ya mafanikio, yani unapata na dawa uweze kuchoma dawa ya kuvuta katika biashara zako wateja, ama kuonekana nyota yako inang'aa kila muda, basi mtama unaweza kutengeneza kwa design tatu. Kwanza unaweza ukatafuta unga wa mtama, yani ukasaga ukapata unga. Basi ukishapata unga, basi utatafuta miski. Ukishapata miski utafuta mafuta ya binti Sudani, mafuta ya binti Sudani. Ukishapata hayo, kisha inshallah kuna dawa, kuna mlipu, kuna mpapatiko na mwosha fedha. Basi zile dawa kwa pamoja, ndugu yangu, utaweza kuzichanganya. Utachanganya na unga wa mtama au utaweka mtama mmoja mmoja kama ulivyo. Basi ndugu yangu, unga au mmoja mmoja kama ulivyo, utachanganya ile dawa yako vizuri kabisa ndugu yangu, hapo ulipo, kama kuna biashara zako au kuna mambo yako, au unaona umepata nuksi, au aidha kuna nuksi mbili katika hii dunia. Kuna nuksi ya kwamba umefanyiwa, umeruka madawa machafu watu wametega, na kuna nuksi umelala na mtu, buwe mwanaume au mwanamke mwenye mkosi. Ukilala na vitu viwili hivyo, kwamba wewe mwanamke umelala na mwanaume mwenye nuksi, mwenye balaa, mwenye mkosi, basi nyota yako inashuka, unakuwa huna lolote, unakuwa ni mtu wa kufedheheka na kudhalilika. Basi wewe huyo mtu si sahihi. Au ukawa kwamba ulikuwa ukilala na mwanamke wewe unapata pesa, basi au ukilala na mwanaume wewe pesa zinaweza kupata, au miradi yako ikaenda vizuri, basi huyo mwanaume ni mwenye nyota ambayo nyota yako ukilala naye nyota yako inakuwa na inapanda. Kuna sehemu watu wanakuona umechoka choka, yani umechoka, yani sura yako haina mng'ao, haina mvuto. Basi ndugu yangu, ujue unaweza kuwa umeenda kufanya mapenzi kati ya mwanamke au mwanaume sehemu moja, kuna mmoja ana nuksi, basi ndugu wewe utakuwa ni mtu wa kuzomewa na kupigiwa kelele na kukaa kwenye ndoa. Ukikaa kwenye ndoa wewe ni mtu wa kuleo, kesho yake unaachika. Basi ujue yule mwanamke uliotembea naye au yule mwanaume uliotembea naye, basi kuna mikosi, kuna mmoja kamwambukiza mwenzie mkosi, nyota ya wewe nzuri imeshuka, yani kwamba imeungua, imecheza. Lakini wewe hapo ndugu yangu kalala mwanamke mambo yako yakaenda, au mwanamke akalala mwanaume mambo yako yakaenda, akapita hata mtaani ukaanza kumsifu, bwana siku hizi unang'aa tu, unapendeza, una nuru. Hizo ni dalili tosha za yule mwanaume aliyotembea naye au yule mwanamke aliyotembea naye, basi ni mtu mwenye bahati na mwenye mvuto mkubwa katika mivuto ya kinyota. Lakini ndugu yangu, je, unataka kuiosha sasa hiyo mikosi? Ndio unakuja utatumia hii niliyokuambia mtama. Utachukua mtama mweupe na uliochanganyikana na mwekundu. Ndugu yangu, utachukua, unaweza ukasaga au ukatumia hivyo hivyo ukachanganya na hizo dawa nilizokuelekeza hapo ndugu yangu, ukaona mafanikio yake. Mimi ndio mtabibu Sultani Miti Mingi Gogoli Jini Jini Bahari Bahari Ladhina. Na pili hapa hapo, je, unataka mafanikio na mambo yako kwa kila mmoja anakufanyia fitina, anakudhalilisha au anakudharau, unataka kumpiga kwa kutumia herufi za abjad, Herufi za abjadi ni vigumu kujua maana yake nini, unajua, lakini kwa wale wasomi wanajua naposema herufi za abjadi. Kwa hiyo unaweza ukaitumia alifu. Herufi moja inaitwa alifu, kumdhalilisha au kumfedhehesha mtu. Pili, unaweza ukamtumia jimu. Jimu, herufi jimu. Na penyewe unaweza ukamfukuza mtu, kumpandisha cheo au kumpandisha nyota, au kumsababisha asije akakosa pesa, au kumsababisha katika biashara zake zikaenda, au kumsababisha kuwa anawaumbua watu. Yaani kama mtu anakusema kule, unaweza ukamuumbua pasipo yeye kujua kwamba wewe jana ulinisema, wewe ulifanya hivi, wewe kutika iko hivi, ukatumia herufi jim. Kwa jinsi gani utaisoma? Endelea kufuatilia Sultan Mitimingi, au nipigie simu niendelee kukuelekeza. Pili, pale utaponipigia ndugu yangu, usipende kuandika sana message, kwa sababu message ni wengi wananiandikia. Basi jinsi gani utataka kutumia hii dawa, jinsi gani utatumia mapito haya, basi ndugu yangu unaweza kunitafuta mimi mtabibu Sultan Mitimingi. Wewe popote ulipo nipo, uwe Tanzania au nje ya Tanzania, unaweza kusaidia. Dawa hii unataka kumiliki mtu, basi inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nitafute mimi Google jini jini bahari bahari ladhina. Ulipo nipo, usipokuwepo wewe mimi nipo.